To preach.
Nasikia kutokota.
I want to preach.
Unaona hii Biblia?
You see this Bible?
Muko maandiko unaweza soma.
It has something that you can read.
Sababu tafsiri ya maandiko iko na trois signification.
Because the teachings, it has the signification.
Signification ya kwanza ni signification littérale.
The first signification or the meaning is a literal meaning.
Nasoma hapa, nasoma Wathesalonike iliyobaki, ndugu, tunakusihi.
I'm reading Thessalonians. We beg you.
Nimesoma maandiko littéralement.
I'm reading the readings literally.
Tafsiri ya pili,
The second meaning, the moral signification.
signification morale. Mimi nasoma, kisha kusoma, akili yangu,
I'm reading. After reading, my understanding, my knowledge, it gives you the meaning.
ujuzi yangu inakupa tafsiri. Lakini tafsiri nyingine ya tatu ni signification spirituelle.
But another meaning, it is the spiritual meaning.
Njo rema, revelation ya parole.
That is what we call Rhema. That is the revelation of God.
Ninapoisoma, Roho anaacha andiko, analeta neno.
When I read it, the Spirit leaves the writings, it brings the word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzee anapanda kwa madhabahu.
That man came to the altar.
Hayasababu verset biblique.
He forgot the verse.
Anasukula mikono na Biblia.
And he started just sweeping.
Aisha ipekua akapekua mpaka jasho na mtoka.
Started looking for the verse until he sweats.
Bahati mubaya wala mzuri.
Unfortunately or fortunately,
Mama fulani anacheka mkutano.
a certain mother laughed in the congregation.
Anasema hii iko sababu njema hii ya kunitosha kwa hii madhabahu.
This is a great reason for pushing me away from this pulpit.
Anaambia mama fulani tunaanza kazoeana.
And he said, Mother, how we are now playing together.
Anaitosha conflict.
It became a conflict.
Unacheka.
You are laughing.
Wewe unaweza panda hapa.
Can you just come here?
Pastor msikwaleta mama impoli mkanisa.
Pastor, don't bring impolite mothers in the church.
Ah, kia panda sasa hapa hubiri. Na kwa nini?
Now come and preach. Come, come, preach.
Kuya panda, kuya. Kuhubiri haiko vizuri.
Preaching is not something that you can play with.
Ukiona mtu anapanda kwa madhabahu, umuombee.
Don't joke. If you see someone coming here, pray for that person.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Mwito
The calling.
haiko kitu cha mzaha.
It's not something to play with.
Pointi ya pili ni mwito.
The second part is the calling.
Kuna aina tatu ya mwito, nao naongea tu mbili.
There are three types of calling, but I'm going to just talk about two.
Nayo ni mwito yenye iko personnel wala yenye iko collective.
We have a personal calling or something that is collective call.
Ndio tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume
That's what we read in the book of Acts of Apostles, verse 13.
sura yake ya 13 na mstari wa 2. Biblia iko nasema, Bwana akasema, Roho Mtakatifu akasema,
The Bible is saying, the Holy Spirit said,
wakati walikuwa wako wanaomba na kufunga,
when they were in prayers and fasting, he said, set apart for me Paul and Barnabas
akasema munitengee Paulo na Barnaba kwa kazi.
for the work of which I called them to do.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kuita wewe peke
God can call you alone,
na kuwaita nyinyi nyote.
and he did not call all of you.
Kuna Wakristo
We have Christians.
imani zao zimejenga kwa misingi ya mapasta.
Their faith is built to the foundations of pastors.
Mimi naingia mwele kanisa juu ya Pastor Gloire, juu ya Evangeliste Gloire.
I just go in that church because of Pastor Glory, Evangelist Glory.
Mimi nasema hivi, un homme de Dieu n'est pas un Dieu des hommes.
I do say, a man of God, he is not a God of men.
C'est fort possible.
It is possible,
Lakini Roho Mungu anisaidie visifikake kwako.
but let the Holy Spirit help me to never reach to me, to find me in weakness.
Unikutane mu madhaifu. Haiko juu nikutana mu madhaifu usahau mwito yako.
It's not because you find me in a weakness to forget your call.
Oh, na sitaingiaka tena mule. Ona niliona na ule mama
I will never get into the church.
na iko natukanana.
I saw that mother.
Ema, kumbe kanisa ya Yerusalemu ni kanisa ya vile.
This church of Jerusalem, it is such a kind of church.
Kila mtu atauchukua
Everyone will carry
mzigo wake mwenyewe.
his own burden.
Haleluya.
Amen.
Mwito, acha Roho Mtakatifu nisaidie niongee.
A calling. Holy Spirit, help me to speak your word.
Ni kitu kigumu sana.
It is something heavy.
Na mhubiri mmoja akasema,
And the one preacher said,
banafuataka Mungu juu baliacha vitu,
they follow God because they left things,
lakini habafuatake Mungu
but they don't follow God
juu ya kwenda tafuta vitu kwake.
to look for things to him.
Ndio maana Yesu anasema, atakaye kunifuata
That's why Jesus said, whoever follows
Nifuate, maana mwana wa Adamu hana kwa kutia kichwa.
Then follow me. Because Adam have got nowhere to sit.
Merci Saint-Esprit. Ni kusema ukifuata Yesu kuwa kama vile Yakobo mwenye alikamataka lijiwe
It means when we follow Jesus, be like Jacob, who took a stone, she became a pillow.
njo ikakuwa ore. Ukisegemea Yesu utaacha familia, utaacha watoto, unaenda na yeye.
When you lean on Jesus, you will leave the family, you will leave your children, and you go straight with him.
Vingine havitakuzuia tena, maneno haitakuzuia tena.
Other things will not bother you. Gossip will not bother you.
Wengi walioitwa walikatalaka mwito.
A lot of people were called, were denied.
Leo hii tuko na watumishi wenye uko naambia nitume baba.
Today, we have servant of God who are saying, Father, send me.
Au shangale unalomba Mungu akutume na uko na mobilize kwenye atakubeba.
You are conditioning God to send you and telling him where to send you.
Nitume baba.
Send me, Father.
Nitume Yesu.
Father, Father, send me.
Ikupendeze unibebe Amerika baba.
Be pleased to take me in America.
Kumbe Mungu uko naona Shabunda.
Yet God is saying you in Shabunda, a certain mother, when you are there, she will be saved.
Kuko kama mama kamoya. Ukikuwa pale kataokoka. Kisha nakwambia mwana wangu nimekuchagua.
My son, I'm choosing you.
Nenda Shabunda.
Go in Shabunda.
Uko mna Nakivale tu.
You are here in Nakivale.
Macho yako iko naangalia Australia.
Your eyes is seeing in the United States, Australia.
Banakwambia uende Shabunda.
They tell you go to Shabunda.
Nakwambia utakemea misingi ya jamaa.
You will rebuke.
Ona mtu anakemea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu shindwa kwa jina la Yesu.
Don't. Haven't you ever seen someone rebuking the spirit in the name of the spirit?
Kwa jina la Yesu. Sababu mwito inakuwa kabuzito.
Because the calling is too heavy.
Sangale tu mtu mwenye yuko ku frontiere.
Just see someone on the border.
Mtu wa kwanza kulare ni mtu anekala kudwani.
A person on the man. It is someone who is on the border.
Yesu anamwambia Mathayo,
God told him, Matthew, follow me.
nifuate. Uko tuna butiki yako ya kabambi. Kisha Mungu anakuambia hautauzisha tena huko.
You have a very big business and then God tell you never again be here.
Huyu mimi nakupatia nyingine kazi.
Come, I'm giving you another job.
Twende.
Just go.
Salimia mtu mwambie mwito haiko ya mzaha.
Greet your neighbor and tell them the calling is not something to joke with.
Wengi waliitwa Papa Gloire.
A lot of people were called Papa ESPOIR.
Bali kimbiaka.
They ran away.
Musa anakuwa kigugumizi pale pale.
Moses became a stammerer, a stammerer.
Oh baba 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 Mungu sijue sema.
Cannot speak.
Nauliza Musa ulikuwa kigugumizi depuis siku gani?
They asked Moses, when did you become a stammerer?
Aliona responsibility
He seen the responsibility.
akaogopa.
He got afraid.
Leo mwai Uganda yote kwa shangala kila mtu ni profeti.
Today here in Uganda, everyone is a prophet.
Mzee hauko na shangala. Ba grand na ba petit kwa tunaona kule ni barodere.
A lot of people were seeing the rebels.
Pengine bo hatukuwa tunaaminia wokovu yabo.
Others, we did not actually believe in their salvation.
Meomu ni badokteri.
But here they are doctors.
Doctor.
Doctors.
Tena bajipatie cheo ya kidogo papa.
And they don't give themselves a lower posts.
Mimi niko apostle.
I am an apostle.
Mebukavu hangelombeaka sadaka ya chakula.
But in Bukavu, he could not even pray for an offering.
Mwito haiko kitu ya mzaha.
The calling, it is not something to joke with.
Mpa Yesu na njoo Mungu.
Until Jesus as God,
Saliona Golgotha.
when he saw the cross, he said, no, no, no.
Akasema kikombe hiki.
This cup.
Mwito haiko ya mzaha.
The calling.
Mesaliona responsibility sasa
When he saw the responsibility,
haiko vile gisi nataka.
not the way I want.
Mapenzi yako ifanyike.
Let your will be done. Your will be done.
Usikuwe sa mzeloti mwenye Mungu akiita na nenda na mpanga.
Don't be like Lot, who, when God calls me, he comes with his panga.
Sio Petro. Petro yuko nakatana masikio na Mungu alishamuita.
Other people are cutting them others' ears, and God have already called them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwito ya pili
The second calling,
shetani anaitaka.
the devil do call as well.
Shetani alikamata Yesu akambeba mjangwa
The devil called Jesus and took him into the desert.
Kwa nini alimbeba mjangwa?
Why did he take him to the wilderness?
Alikuwa na besoin ya kuchanger
He had a need to change the mission that God gave him.
mission yenye Mungu alimupa. Shetani akikuingililia, hakuwake na malengo mawili, ni kwa kukutosea mwito ya Mungu
When the devil comes into you, he has got no two missions. It is to remove the calling of God in your life
na kukuletea mwito ya upotevu.
and bring the calling of God.
Akisha kukamata, anajua role yake ya uchonganishi.
When he takes you, he plays his role.
Ona sasa ule Espoir, ule ulikuwa unasema na wahubiri yaka, nilimuona na chupa ya pombe.
Now look at Espoir. The one he was saying he can preach. I saw him with a beer.
Mbona Biblia inasema kulewa yetu isikuwe kwa mvinyo, lakini kuwe ya Roho Mtakatifu.
The Bible is saying, you've been drunk and not by the wine, but by the Holy Spirit.
Ona, nimemuona
Now I'm seeing him.
anakupepeta, anakubeba njia za mubaya juu ya kudesorienter
He confuses you until the wrong ways, so that he can disorient your calling, the calling of God in your life.
mwito ya Mungu kwa maisha yako. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na mwito ya tatu na njoo kwenda ongelelea
And the third calling, someone to speak, it is the calling of the Holy Spirit.
mwito wa Roho Mtakatifu. Mwito wa Roho Mtakatifu inabeba vitu viwili vikubwa.
The calling of the Holy Spirit is taking two great things.
Kabla Roho Mtakatifu akutumie,
If the Holy Spirit is not using you,
anafanyaka kwanza ukuwe chargé.
he changes you first.
Dimension ya kwanza c'est être chargé par le Saint-Esprit.
The first dimension ni kubadilishwa na Roho Mtakatifu.
Kujazwa. Être chargé.
It's to be filled by the Holy Spirit.
Na dimension ya pili, mtanielewa ningana toka Bukavu jana.
And the second dimension, you are going to understand me, I'm just from Bukavu yesterday.
Sana mimi ndagawa saa mzee na mimi ndatwanga anglais hapa, mtashangaa. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Na dimension ya pili, être équipé
And the second dimension, to be equipped
na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit.
Ni kusema hivi, Roho yeye haezi nituma muhuduma na haya ni chargé.
It means the Holy Spirit, he cannot send you in a mission and he has not yet filled me.
Haezi nituma muhuduma
He cannot send me in the mission and he has not yet equipped.
na haya ni équipé. Sasa tuko na watumishi, tuko tunarukia hivi vitu.
Now we have the servant of God today.
Hauyakuwa chargé, hauyakuwa équipé.
You are neither filled nor equipped.
Na mimi ndafungula ministère
I'm going to open a ministry, Glory Ministries.
Espoir Ministry. Ndio kwa kutana ba jeune ba impoli.
That's why you see impolite young people.
Mtumishi wa Mungu mais grand impoli.
You see a servant of God, but very impolite.
Haezi heshimia baba yake aliyemtangulia.
He cannot obey and respect.
Haiko chargé
He's not filled, neither equipped.
na haiko équipé. Na ndio maana Yesu hatatuma wanafunzi wake
And that's why Jesus, he's not going to send his disciples to go in the field without being filled and equipped.
baende mutere na habayakuwa chargé na équipé. Si ndio maana wanafunzi ya Yohana Mbatizaji walimkuiaka wakamwambia, jua nini banafunzi yako abo habafungake?
That's why the disciples of John the Baptist, they came unto him. Why your disciples do not fast?
Yesu akamwambia hawana besoin ya kufunga, mie ningaliki hapa, ifokuwa nitoke sio bakuwe banafunga.
They say they don't need to fast because I am still here. I have fast to go. So they can't start fasting.
Kwa Kiswahili kingine ni kusema batakuwa na besoin ya kuomba na baisha jua maombi ndio nini.
In another meaning, that we need to pray after knowing what is the meaning of prayer.
Si Roho Mtakatifu anatuambia tunaombaka hatupatake, juu tunaomba mubaya.
The Holy Spirit says we do pray, we do not receive because we pray wrongly.
Kuomba mubaya njo nini?
What's the meaning of praying wrongly?
Ni kuomba yule tusiyemjua,
To pray the one we don't know.
ni kuomba kisheria.
To pray lawfully.
Aliyekomaa kiroho anapopiga magoti ana uhakikisho, sababu haiko mtumwa bali ni mwana.
The one who was grown spiritually. When they bow down, they have assurance because they are not slaves, but they are sons.
Nikielewa vile, kuna maombi nitafanya, si maombi ya kimwili, ni maombi ya kiroho, sababu naelewa Mungu ni Baba.
When I understand that, there are prayers I will do. It is not a flesh prayer. It is a spiritual prayer. Because I know the God of Father.
Mungu ni Baba,
God is a Father.
na anayefanya vile ni Roho Mtakatifu
And who does so is the Holy Spirit.
anatucharge.
He fills us.
Kutucharger ni kuweka huduma ndani yetu,
To fill us, is to put the ministry within us, to put gifts, to put the fruit of the Spirit within us.
kuweka makarama ndani yetu, kuweka vipawa ndani mwetu. Kuko vieux moya hivi Bukavu Panzi,
We have a gentleman in Bukavu.
mzee anafundisha theologie,
He do teach theology, but he do not pray.
mais aombake, jirani yake anagonjwa mapepo.
His neighbor was attacked by demons.
Mwende muite baba évangile atuombee, mtoto anagonjwa mapepo.
Go and call him to come and pray for us.
Anaanza omba kwa jina la Yesu.
He started praying in the name of Jesus.
Cheko inaanza, pepo inaanza kwa cheko.
And the demon started laughing.
Ase
That one,
ase baba évangile,
the father of Evangel, you are useless.
wewe njo wa ovyo. Usikie ni niveau gani ya kudharauliwa hata na mapepo na kukosea adabu.
That kind of level to be despised by even demons.
Ukikuwa chargé.
When you are filled,
Ngoja niwaambie juu ya Pastor Gloire. Mimi namuita pastor.
let me tell you about Pastor Gloire.
Tulievoluer
We evaluated
mu groupe moja ndio wanaitaka Le Messager Ministry.
in one group called Le Messager.
Mungu alipoanza tumikisha mtumishi wa Mungu,
When God started using his man of God,
tukiingia mu prière,
when we enter in prayers,
unaanza jioji moyo wako mwenyewe.
you start feeling your heart yourself.
Juu kama tu ulitengeneza vya bongo.
Because if you repented wrongly,
Mtumishi alikuwa na roho ya simba.
the man of God has a spirit of anger.
Ulikuwa tunashangala basi ya kunyangula na hekima ya kiroho.
He was just grabbing you with the spiritual awareness.
Wewe kwa unatoka pembeni.
Just go away.
Mama anayua Le Messager, simama kidogo.
Mama knows about the message.
Anayua gisi tulikuwa tunatumika.
He knows how we are working.
Na iko ahadi za Mungu mimi najua.
And she has a lot of promises of God.
Na utaziishi kwa jina la Yesu.
And you live them in the name of Jesus.
Pastor Gloire, tulikuwa tunaenda naye muhuduma kwenye sima.
Pastor Gloire, we were going together in ministry.
Jo huyu niko na yeye huyu kwa macho yenu, yeye huyu hapa hivi.
He is here, he is here.
Sima kuko uchawi.
There is a witchcraft in the cement.
Anasema hivi, hapa kuko uchawi.
He said there is a witchcraft here.
Atapiga kofi.
He's going just to,
Sima inapasuka.
and the floor bursts.
Joe huyu.
Him there, him there.
Joe huyu. Kuna siku alitoa unabii nikasema mara leo mimi kusikwambia kama nikasema mara hii ni bongo.
There is a way he give a prophecy. I said this is wrong.
Hii moya sitike.
This, I don't believe this.
Hii moya.
I don't.
Aseme kuko fasi fulani banatia kitu fulani hivi na hivi na hivi.
There is one place, there is this.
Mimi nikasania sasa ni maono ya njozi joko naongea.
I saw that it is a knowledge.
Nikasania unaona njozi ni vitu wenye unaonaka na vinaishia pale.
You know, knowledge is something you see and it ends from there.
Bikakuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
It's going to be so, so, so.
Kisha kaambia mwenzetu, uende kwenu fasi fulani, leta ile vitu huko tuvichome.
Then he told our brother, go at your home, this place, bring those things here. We burn them.
Ye huyu.
He's here.
Mimi kwa niko jumia pale nilikuwa naimba mzee, nilikuwa nakushinda kuimba sana. Anayua.
He knows.
Nilikuwa vice maître de chant wake.
I was his master.
Baba, mimi nasema bongo.
Hapana, baba, hapana.
Haleluya.
Amen.
Banaleta ile bongo sasa mama.
They went and they brought it.
Nikaelewa.
I understood.
Roho akikuja.
When you are filled by the Spirit,
Abikwake ya maprefabriqué.
it is not something you can make.
Oh, bobo unaniua. Tutaingia mule, tutapanga tu boro.
Bobo, you know me? We went there, we're going to do something.
Utakia sema fasi fulani biko hivi bikakuwa hivi.
You will do, you say somewhere, there is this, there is this.
Sawa bobo.
Not so, Bobo.
Sawa sawa.
Okay, okay.
Mimi nakia tupiga tu boro. Si uniue mule mkutano ujife seria uniue.
When I go, just make like you don't know me.
Mimi nasimama.
I stand up.
Kuna mtu jina yake.
There is a person called.
Jina yake inaanza na B.
His name is that B, Bo, B, O, Bo, Bobo.
O B O Bobo. Anasema kuliko ndio huyu baba.
Here I am.
Jobe tuko tunaishi leo makanisa.
That's what we are living in the church.
Ma mise en scène.
We have, yeah, behind the scene.
Lakini kama roho iko ndani, kuna uhakikisho wa miujiza.
But if the Spirit is within you, will say.
Pengine ambe wote utajifaa kilema.
Others, you are going to make it like you are lame.
Maki wewe mnajua mayoga.
Do you know yoga?
Ujigeuze tu kilema wa makweli.
Just make yourself like you are a lamb.
Kisha watakuleta kutapirula.
Then they will bring you on a wheelchair.
Banakia nakuleta.
They bring you on a wheelchair.
Kufika pale na kuamuru kwa jina la Yesu, simama.
When you reach there, I command you in the name of Jesus, stand up.
Batu wao.
People, oh.
Lakini sikia niwaambie, tunaishi siku za nyakati za mwisho.
But let me tell you, we are living the last days.
Miujiza za maprefabriqué
The The miracles of the behind the scene.
Manabii wa uongo.
The wrong prophets.
Biblia inasema watakuja wengi katikati yenu.
The Bible said they will come many among you.
Ni kusema haiko nje ya Jerusalem papa.
Not here in Jerusalem.
Na banaweza kuya Yerusalemu.
They can also come in Jerusalem.
Lakini tukijaza tapambanua roho wa kweli na roho wa uongo.
But if we are filled, we will discern the right and the wrong spirits.
Haleluya.
Amen.
Kwenye roho wa Mungu iko
Where there is a spirit of God,
matunda ya roho inaonekana.
the fruit of the spirit.
Haya ndio tatuambia huko mtumishi wa Mungu unajazwa.
How can you tell her that you are a servant of God filled by the Spirit and you are the shepherd of the church, the president of the choir, and you are the one sleeping with the sheep?
Na huko tena mchungaji wa kanisa, president wa korale, na wewe ndio uko tena analala na kondoo zako. Acha niambie bashirika hivi.
Let me tell all the Christians,
Munaenda mnahangaikia hangaikia wapi machumba maombi?
why do you go to the chambers of prayers?
Ushakaona nabii wa mchumba maombi walifanya mariage?
Have you ever seen a prophet there getting married?
Tuongee kweli, mshaona? Si banakuwa ba marié na tujue walifanyia mariage wapi?
They are married, but we never knew how they got married.
Mule muko bubandi ya haut niveau.
There is a lot of rebellion.
Uko nasikia na kupigia lugha sema Levonia. Unajua maana Levonia?
Do you know the meaning of Levonia?
Maana dada mweko mule ambaye utakuya kuchumba cha ndani.
Aha, you will come in the upper room.
Na tuko maombi.
We are in prayers.
Sorry kidogo nishuke Papa Bobo kuya.
Papa Bobo, come.
Niwape mfano kidogo.
I want to give you just a short example.
Na bana Papa Bobo. La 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 Papa Bobo, hii veste ni yangu hii leo. Bwana anasema unipe hii veste.
God is saying to give me this coat.
Ingine. Baba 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 baba, dada kuya, dada kuya, kimya kimya, haraka, fanya haraka sana tugomboe muda. Komboa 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 muda. We, Bwana ameniambia kwamba huyu mke wangu mwenye niko naye haiko mapenzi ya Mungu. Na nyinyi mko nadhani kwa viko vinafanyika, kumbe kuko masupio hapa ya kichawi. Huyu ninayekuwa naye si mke wa mapenzi ya Mungu.
The one I have, it's not my wife.
Mungu ananiambia ndakuoa wewe na mikosi yote itakutoka.
God is telling me I'm going to marry you. And all the curses are going to go away from you.
Na nyinyi mnasema huyu ni nabii wa Bwana.
This is King of God.
Nilikuwa hapa mercredi maombi.
I was here on Wednesday.
Hawa watu wote walikuwa wapi?
All these people were not there.
Miujiza si tuliziona humu?
We saw miracles here.
Mungu si tulimsikia humu?
We heard God.
Jua nini tusikie tunakia omba hapa kanisa?
Why can't we come to be praying here?
Tunahangaikiaka wapi?
Where do you go?
Roho ya kuzerera.
The spirit of wandering.
Iko roho ya Kaini.
It is a spirit of Cain.
Roho ya kulainiwa ni roho ya kuhangaika hangaika.
The spirit, the casted spirit is a spirit of wandering.
Na baba wa mahangaiko ni shetani.
And the father of wandering, it is the devil.
Kazi yake ni kuhangaika hangaika kutafuta mtu huyu tu mmoja.
It is moving up and down, looking for just one person.
Na wewe ushajua 30 chumba za maombi za Nakivale.
Now you've gone in 30 chambers of prayer.
Nabii wa moto,
We have a prophet of fire, a prophet of jump.
nabii wa kuruka. Ase kule kusakuwa nabii wa simba.
There we have now a prophet of lion.
Yeye anafaka tu.
He's like, he roars.
Leo bufumu ni bushenzi.
Today, witchcraft is not being civilized.
Ukisikia mtu anaenda kwa mfumu unamregrete.
If you hear someone going to the witch doctor, now witch doctor have seen that they have no market.
Sasa bafumu bashakaona marché inakufa. Bale bale ndio wanafungula machumba ya maombi.
They are the same people opening chambers of prayers.
Uko nenda kwa mfumu unadhania uko nenda kwa Mungu.
You think you are going to God, yet you are going to.
Badada wengine aseme utenda kwa nabii atakunawisha mikoshi.
You have other sisters are going to the prophet that they are going to wash the casts and bring the blessed oil to smear unto you.
Ase na ulete mafuta, na ulete mafuta ya baraka kupagale. Njo mimba zinatoka mchumba maombi sasa mafunza kumigulu ya mtu.
Later on, you see pregnancy coming in there like jingas.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Roho akikuingia anakujaza.
The when it enters, he fills you.
Kitu cha pili, dimension ya pili ni equipment.
The second dimension, it is equipment.
Anakufundisha, unakuwa na ujuzi.
He teaches you to have the understanding.
Kuko mtu mwenye témoin de Jéhovah anaweza mconvertir
We have a person here, a Témoin de Jehovah, in 5 minutes you are gone.
mu 5 minutes tu.
Tena nakupiga verset biblique yenye haelewi vinaendelea.
He gives you a biblical verse and you don't understand what is going on.
Joyce anakuwa anaweza kuletea tukayulu.
He can bring you something just
Ukimwambia shuka kule chini tusikie vinasema nini?
when you tell them go down and we hear what it means.
Anakuambia hapa hapa ndiko tubakilie.
It's just here, let's remain here.
Juu akikusikia tu anasema, huyu.
Because when he hears you, you'll be like this person.
Biblia iseme maandiko ikae kwa wingi ndani yenu.
The Bible is not saying let the creature be.
Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi.
It says let the word be full in you.
Ukikuwa na écriture bila Roho Mtakatifu, uko philosophe saa wengine.
If you have that scriptures without the Spirit, you are a philosophy like any other.
Lakini ukikuwa na andiko na pumzi ya andiko ambaye ni Roho,
But if you have the writings and the spirit of the word, that is the Spirit of God, even the devil cannot play with you.
na shetani hawezi kuzoea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sifa kwa Mungu wetu.
Praise the name of Jesus.
Namna gani unaweza fikia juu ufikie viwango vya kukua charge?
How can you do to reach the levels of being filled?
Haiko formule ya maji.
It is not a magical formula.
Kwetu Bukavu, nadhani mzee, nafikiri nishaka kuona kama ni Msinai.
In Bukavu, I think I was seeing you in Sinai.
Sinai. Bukavu iko na neema yenye iko ya mizaa.
Bukavu, we have a quite huge grace.
Baba, tutaenda, tutatobola, tutaambia watu waamini Yesu.
We shall go. We shall peace. We shall tell people to believe God because we are living the days.
Tunaishi siku za magharibi. Mimi namkamata tu, mimi nataongelelea baba yake wa kiroho,
I'm just holding him because I'm going to speak about his spiritual father.
Reverend Pastor Mazino.
Mazino.
Ule baba kemee pepo shindwa kwa jina la Yesu.
He doesn't rebuke the devils.
Ni kesho tu ya kuangalia mumacho.
It's just a matter of looking you in the eyes.
Na zinaanza laga na kuziambia kitu.
And they start going without speaking any word.
Unaweza kuwa na kapasite za kiroho.
You can have the spiritual capacities.
Nisaidie kusikia.
Listen.
Ukikosa ujuzi za kiroho
If you miss the understanding of the spirit, you are dying.
unakufa. Sababu Adamu na Eva
Because Adam and Eve,
balipataka injonction kwa Mungu. Walipataka neno kwa Mungu.
they received the word from God.
Siku mtakulaka hii tunda
When you eat this fruit, you die.
mtakufa. Lakini balikosaka connaissance.
But they missed the knowledge.
Shetani anatumiaka ujanja ya kuleta ujuzi yenye iko kinyume
The devil, you deceived them to bring the understanding that is astray of the word of God.
ya neno la Mungu. Kanisa ikikosa ujuzi, hata maombi ipande sana,
When the church misses the knowledge, even if you are prayerful, it is witchcraft.
ni bufumu. Ukiona Mkristo mwenye anakimbiaka neno la Mungu,
If you see a Christian running out from the word of God,
ule iko na matatizo.
that Christian has a problem.
Biblia inasema imani yetu imejengwa kwa misingi ya mitume na manabii, des choses, l'évangélique et la prophétie.
The Bible says our faith built the foundations of apostles and prophets, teachers, the evangelical and the prophetical.
Ndio maana Biblia inasema tutake sana,
Because the Bible says,
taka sana
want
huduma ya unabii.
the ministry of prophecy.
Ni kitu kya kabambi sana, lakini nabii bila connaissance
But a prophet without understanding, knowledge,
ni féticheur.
he is a witch doctor.
Ndio unasikia wana wangu, wana wangu baba, msome katika waraka 19 baba.
That's why they say, read. You wonder.
Hakuna connaissance ya somake, parce que Roho Mtakatifu sasa atajifunua ni kwa ile ujuzi, atajifunua kwa usomake.
There is no understanding. When the Holy Spirit reveals himself, it's for that knowledge. Because there is something that you don't read.
Sinyo problem unakutana mtu anafika kumlima
That is the problem for someone on the mountain that remove the shoes.
ase utoshe viatu, tosha viatu juu pande kumlima, anakosa connaissance.
Remove the shoes so that you can go to the mountain. Because they miss the understanding.
Viatu venye Roho Mtakatifu ko nasema ni tabia za nje.
The shoes that the Holy Spirit is speaking, they are the worldly behaviors.
Nisijatake kuma nabii na mimi niko nabii.
I'm not against the prophet. I'm also a prophet.
Nabii huyo hapa naye.
This is also a prophet.
Nishawahi mtu analetea message.
I've seen someone bringing a message to me.
Mtumishi,
Man of God, read the epistle.
soma waraka. Namuuliza waraka gani baba?
Which epistle?
Soma waraka.
Just read the epistle.
Soma tu, soma waraka.
Epistle. Epistle 20.
Na wamama wa mingi sana ndio wanapoteaka.
And a lot of mothers are getting lost in this.
Bakikugusa tu kukichwa, akianguka chini, quartier yote,
When they just touch on your head, when you fall, all the area where you live, they have God.
ule kona Mungu. Mama, ukikuwa na roho ya upambanuzi.
If you have the spirit